Na utasa na mauti na magonjwa kwenye maisha yetu. Tunapatana kwa umoja kwa neno la Mungu. Taarifa ya pili itokee kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Haijalishi taarifa ya kwanza na uchungu wake na mauti yake na hofu yake, kwa damu ya Yesu ninatangaza hivi leo, taarifa ya kwanza, hautanifisha wala hautaniua kwa damu ya Yesu. Ninatangaza hivi leo kama mwanamke Mshunami, kwa kuwa ninatarajia taarifa ya pili kwenye maisha yangu. Haijalishi magonjwa niliyo nayo, haijalishi madeni niliyo nayo, haijalishi msiba nilio nao, haijalishi mateso niliyo nayo, haijalishi jangwa nililo nalo, kwa kuwa ninatarajia, kwa kuwa ninatarajia, kwa kuwa nina imani na taarifa ya pili, ninatabiri hivi leo kwa neno la Bwana, si jambo, si jambo, si jambo, si jambo. Maisha yangu si jambo, mwili wangu si jambo, roho yangu si jambo, si jambo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mateso ya kila namna, magonjwa ya kila namna, laana zote achia leo, toka sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ikiwa ni magonjwa yako mwilini, omba. Ikiwa ni biashara, omba. Ikiwa ni chochote, omba. Omba sasa, inua sauti yako, usinyamaze, omba, omba mpaka kule mbele, mpaka kule barabarani, walioko kwenye redio, walioko kwenye television, inua sauti yako, omba. Ninawaomba mapadri wasogee hapa, wainue mikono yao kuelekea watu hawa. Mapadri, inueni mikono yenu iliyopakwa mafuta, mikono yenu Mungu aliyoipaka mafuta, mikono iliyotolewa sadaka. Mapadri wainue mikono yao sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ni asante kwa ajili ya jioni na usiku huu wa leo. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa, e Bwana, na mimi niliye mchungaji na kuhani na mapadri hawa tunaungana, e Bwana.